Yezai bwana, kutokea ndani ya kiwanda cha burudani ni Tevida Mswazi, behind of the camera amesimama mwanangu mwenyewe lenzi 18, anaitwa Maestro, unaweza kumuita hivyo. Niko na mtoto mrembo anaitwa Happy. Mambo mzima?
Poa. Mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa. Jamani, Maestro unamuona Happy? Happy ametaradadi, yuko vizuri. Nani anasimamia huu wazifa mama? Unaona ng'aa sana.
Wasifa gani? Wasifa gani unaongelea?
Unaona ng'aa sana wewe, mwili umekuja umenenepa.
Huo ndo uongo. Mimi kwa mtu anayenijua vizuri, nimepungua. Nimepungua sana.
Why? Kwa nini umepungua? Nini ambacho kinakusababisha upungue? Stress nyingi ama ni aje?
Diet.
Diet. So stress.
Yaani mimi siku hizi bwana nimeshazoea kuteseka kufanya kwa sina stress, siruhusu stress zini.
Ushazoea kufanyaje?
Nishateseka sana, nishahasu sana. Kwa sasa hivi siruhusu kabisa stress zinivuruge, zinikondeshe, no.
Kwanza hongera kwa sehemu nzuri, naona ofisi imetaradadi, iko vizuri. Hongera kwa hilo.
Asante.
Ni miaka mingapi hii ofisi imechukua mpaka kukamilika kama hivi?
Miaka 2.
Miaka miwili.
Yeah.
Okay, kwanza hongera kwa hilo. Ndani ya miaka miwili umeweza kufanya kitu kikubwa, lakini pia nilitaka nifahamu kwamba tunaona sasa hivi unafanya kazi na wasanii wengi sana. Nani alikupa connection? Nani alikupa huu mchongo? Bwana yeye pia mfanye hivi, tunaweza tukatoboa.
Alianza mwanzo alikuwa kuna mkaka anaitwa Jevan. Jevan ndo alianza kunipa mimi mchongo, nikaanza kufanya kazi na Hans, na nani, Harmonize. Yeah, nilifanya project za Harmonize kama 6 hivi. Baada ya pale ndo nikakutana na Hanscana. Hanscana ndo alhamdulillah kazi zote ambazo ninaposti ni kazi zake. Kwa hiyo ananipaga kazi, nafanya makeup ya kama hiyo.
Hanscana sasa hivi tunaweza kwamba amekushika mkono, tunaweza tukasema hivyo.
Ya kwa kweli asilimia kubwa sana amenishika mkono yeye.
Hatuoni sasa hivi ukifanya tena kazi na kina Harmonize kama zamani. Je, kuna tatizo lilitokea ama wao tu sasa hivi wamekukacha na wameamua kutokufanya kazi na wewe?
Wala hakuja kuwa na tatizo lolote. Nimefanya nao project nyingi na mimi na Harmonize tunaongea fresh kabisa. Kama mdogo wake mara moja moja ananijulia hali hivyo. Hatuna ugomvi wowote wala yani nadhani ni imetokea tu mimi nilivyoanza kufanya kazi na Hanscana. Elvis alikuwa akinicheki mara nikuta niko busy location kama Hanscana anashoot mara nyingi, yani almost kila kwa wiki mara nyingi tunakuwa location. Akawa ananikosa. Automatic tu akatafuta makeup artist mwingine akaanza kufanya naye kazi. Ya hivyo, yani hakuna ugomvi, hakuna chochote.
So kwa sababu umeanza kufanya kazi na Wasafi ama wakasema huyu wepi huyu anaweza ka snitch huyu, ngoja tuachane naye.
Hapana. Ingekuwa hivyo angekuwa hata anisalimii. Sometimes akiona nini post yangu ana comment hivyo ananijulia hali, hamna tatizo lolote kabisa.
Mambo yako fresh na mna chat. Mara ya mwisho kwa kuzungumza na Hamo ilikuwa lini?
No, hatuzungumzi like kama hivyo anavyofikiria, no. Kuna mara mwisho alicomment tu, niliposti picha nimevaa kigauni, akacomment tu kiemoji basi cha queen, yani nilivaa kigauni fulani hivi cha basi, yani hivyo kawaida, hakuna kitu chochote special ya. Wala neno kwamba nguo.
Ama akatuma kimoji cha kiqueen.
Hapana, hapa ya. Si nilivaa kigauni fulani tu kama cha ki princess princess. Kwa hiyo akacomment tu hivyo basi akapita.
Okay. Na wewe akureply nini comment yake?
Mimi yule ni kaka yangu nini rafiki yangu, siwezi kuacha kureply. Nimereply tu na mimi kiemoji cha hivi basi.
Ukashukuru kwa kitu ambacho Hamo amecomment.
Yeah. Sio kitu kidogo.
Kubwa.
Wewe unamjua Harmonize, msanii mkubwa Tanzania.
Konde.
Kwa nini nisimshukuru?
Kabisa. Okay. Naona sasa hivi umeingia hadi kwenye masuala ya movie, tamthilia na hisi, si ndivyo? Kama sijakosea. Ni nani alikupa huu mchongo akwambia bwana, kwa muonekano wako bwana, mimi nahisi ukiingia katika pande hizi utatoboa pia, ukiachana masuala ya makeup?
Bana mimi ni mhangaikaji. Mimi nahangaika kweli yani. Nilikuwa na idea yangu, mimi ni story writer. Naandika script ya iko siku alhamdulillah Mungu akitujalia uhai na mimi nitaproduce. Nikipata nafasi watu wakini mambo yakikaa vizuri, nitaproduce tamthilia yangu na mimi inshallah watu wataiona. Ila mwanzo kabisa nilimtafuta director ambaye tunafanya naye kazi sasa hivi. Nikamwambia kwa mimi na story yangu. Nikamwelezea akaipenda, lakini kutokana na muonekano wangu akanishauri, mimi naona ungeanza kwanza na kuigiza, alafu from there ndo utapata experience zaidi, itakuwa rahisi hata watu kukupokea kwenye udirector. Kwa hiyo sikuona kama ni wazo baya.
Nashukuru Mungu alinishika mkono, nikafanya fanya mazoezi nini nini. Mwanzo ilikuwa ngumu kidogo, sasa hivi nimezoea.
Sasa hivi mambo fresh.
Yeah.
Tunaweza tukakuita superwoman. Tuko sawa tukisema hivyo?
Of course I'm a superwoman.
Tukisema pia single mother.
Sijuagi tafsiri ya single mother vizuri. Lakini mimi mwanangu babake yuko hai na anamhudumia. Sasa kwa nini niwe single mother? Au kwa sababu siishi na babake ndo single mother? Sijui. Labda kweli sijui, sitaki kuongelea hiyo.
Okay, lakini kumbe Beka huduma anatoa kama kawaida.
Yeah, anatoa.
Na huwa anakujaga kumcheki mwanae nini?
Hapana.
Anaonana vipi na mwanae?
Akimtaka mwanaye anamtuma dereva wake au dada yake mmoja anakuja kumchukua, anampelekea, anakaa naye siku mbili, siku tatu anamrudisha.
Bwana, nilibahatika kupiga story na Beka bwana. Kuna ngoma aliintroduce, nikamwambia bwana, hii ngoma kama mbona kama kuna mtu umemwimbia hivi na sasa hivi hatukuoni ukiwa na close na Happy, afu kuna picha aliziposti kwenye ukurasa wake yuko na bidada mwingine, ikanipa utata kidogo. Akaniambia bwana, sasa hivi hapa kaka, mimi ndo nimefika, nimekufa, nimeoza. Alinishtua kwa sababu nafahamu kwamba wewe na yeye ni mtu na mzazi mwenzake. Hii haikukuletea labda athari yoyote, labda ulivyoona Beka ameposti au ushamu unfollow?
No, mimi sioni posti zake.
Kwa nini?
Walikuwa wanatumia watu wangu wa karibu tu, bwana hii ni kweli sio nini. Sasa mimi inanihusu nini jamani? Iwe kweli iwe uongo. Sisi tayari tushaachana, tuna miezi 8.
Miezi?
8 tumeachana. Tangu Januari mpaka leo. Sidhani kama mimi natakiwa tena kufuatilia yeye ana date na nani, anapost nini hapa. Yaani hata sielewi. Na nilivyoona nilishtuka tu kidogo, unajua ile ila sijui nikwambieje, mtu yote kama ushaikuwa kwenye mahusiano serious, lazima tu yani ushtuke ile. Sio kitu kidogo kuanza kuposti. Mimi mpaka sasa hivi sijui kama nikipata mtu naweza kumposti hivyo. Kwa hiyo amepata courage ya kuposti, nikasema basi sawa, labda akapata kweli moyo wake umekuwa ame move on kweli, moyo wake umefika mahali umempenda yule dada kiasi cha kuposti vitu kama vile. Inshallah nikaanza tu kuwaombea heri. Sio kitu kibaya. Lakini mwanzo nilijua tu, nilihisi tu kama ni kiki. Yeah, nilihisi lakini yale maneno yalikuwa mazito kidogo, kwa hiyo nilikuwa 50-50, siamini ni kiki, sielewi.
Uelewi
Ila yote kwa yote nilikuwa naomba tu kama ni kweli awe mama mzuri kwa unajua mimi na mtoto na Beka. Kwa hiyo lazima tu ni mama wa kambo. Na mwanangu anaenda kumsalimia baba yake. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu kama ni kweli awe tu na roho nzuri, mwanangu akienda asije akamfanyia roho mbaya. Hivyo asije akamchukia. Hivyo yani hayo ndo maombi yangu. Akipata mwanamke yote ampende mwanangu. Mimi ni yani na yeye wao wakiwa na mtoto na wao mimi nitampenda mtoto wao kwa sababu tayari watakuwa ni ndugu. Hicho ndo nilichokuwa nakiomba. Wala sikufikiria sijui kuumia kuweka wivu. Mimi nilikuwa nawaombea.
kawivu, lakini kalikuja kidogo kwa muda.
Hapana. Hapana. Mimi sipendi kuhangaika na vile vile sipendi mtu. Unajua mtu anayeposti mahusiano yake ni mtu ambaye hapendi, sijui nikwambieje, mtu anaye mimi naamini mtu akiposti mahusiano yake au akiyaweka wazi mahusiano yake ni mtu ambaye bwana hapendi mambo, hana mambo mengi. Hata kama anayo mengi, anaheshimu upande wa alioposti. Kuna watu hawaposti mahusiano, unaweza kusema wako single lakini ni wana mahusiano mengi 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 huko chini. Hawajui hata wastiki kwenye yapi. Kwa mimi naamini kama angeposti kweli, kilikuwa ni jambo zuri kama kwa mahusiano kweli. Kwa sababu ukija public inakusaidia kidogo, hata ukiwa na mtu huko chochoroni watu watashtuka, bwana huyu si yuko na mahusiano na labda na Happy, mbona tena anaonekana mtu huko na mtu mwingine. Inakujengea hata kauoga fulani kuliko ujulikane na date na nani. Kwa hata tukiona leo na huyu, kesho na yule, kesho na yule, vyote inakuwa sawa.
Unahisi ni sawa kitu ambacho Beka ama mzazi mwenzako ameweza kukifanya?
Yeah, ni sawa. Kwa vile ni kiki, sitaki kuiongelea sana.
Kwa nini unasema kiki Happy? Umeona nini yani?
Interview kwamba sio mwanamke wake, ni kiki tu alifanya ili kuboost nyimbo yake. Kwa hiyo sitaki kuongelea kwa vile
Kumbe mimi alinidanganya bwana. Mimi aliniambia kwamba bwana mimi pale kaka ndo nimefika pale Kigoma mwisho wa leli, nimefunga breki zote.
sijui. Mimi niliona kwenye interview ya Diva alisema ni kiki, maana nilitagiwa sana. Alisema ni kiki na hana mahusiano naye. Kwa hiyo kama ni kiki, kwa sababu ni kiki sitaki kuiongelea.
Haijakuumiza wala nini kwa sababu ni kiki.
Mimi kiki itaniumizaje?
Haiwezi kuniumiza.
Ila akipata mtoto mtu mwingine lazima itakuwa.
Kuniumiza pia nitamuombea tu awe mama mzuri kwa mtoto wangu jamani. Kuna kesho. Mimi sasa hivi chani kadondoka. Atakayebaki na mwanangu ni baba yake. Siwezi kusema atabaki na bibi yake wakati baba yake yupo. Atabaki ni baba yake, na baba yake lazima atapata mwanamke ataoa au atafanyaje. Yaani kikubwa tu mimi namuombea Mungu apate mwanamke mzuri atakayekuwa na mapenzi hata na mtoto wangu. Yeah, siwezi kumuonea hivyo.
Hivi ni kitu gani ambacho kilisababisha wewe na Beka mkaamua kuachana?
Hata sikumbuki tena. Sikumbuki tena, mimi na Beka bwana mambo yalikuwa mengi sana sana sana. Kwa hiyo siwezi kuelezea yote. Unajua mwanamke mpaka aamue kuondoka, sio kaondoka na jambo moja, no. Kaondoka na mengi, kakusanya, kafika mahali kaona sasa hapo hapo inapoelekea siwezi tena kuvumilia. Ndio yanavyokuaga. Kwa hiyo mwanamke yeyote aliyekamilika haondoki na kosa moja. Anakusanya mdogo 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 mdogo, wote unaona kakusamee, kumbe kakusanya. Kakusamee leo, kesho unarudia unaona tu fresh, kumbe mwenzako anahesabu. Inafika mahali anakuwa hana tena wivu na wewe, hakuulizi chochote, ukijua huyu akifika huko unajua kabisa yashaisha. Sasa ikifika hapo unakuwa hata makosa yenyewe ushasahau. Mambo yenyewe yashaisha, yani moyoni mpaka mwanamke aondoke yashaisha moyoni mwake unajua. Yaani mpaka naondoka mimi moyo wangu ulikuwa msafi kabisa.
Umemsamehe.
Yaani nimemsamehe kila kitu na sina hata nini. Mwanzo alikuwa anakuja hapa kumsalimia mwanae, lakini baadaye nikaona hii kitu itanisababishia mimi matatizo. Kwa hiyo nikamwambia bwana, kama ukitaka mtoto wako, mimi naona hili swala la kuja kumuona hapa kwangu sio sawa. Bora tu umuite mtu awe anamleta, unamsalimia huko, unakaa naye siku mbili siku tatu. Hivyo. Mimi siendi kwake.
Nani hasa wewe hujai kufika hata toka mmeachana?
Ano, nilienda mara moja ambako mtoto alikuwa anaumwa na ilitakiwa wote wawili tuwe pamoja. Kwa hiyo nilienda kwa wiki moja tukawa tunamwangalia mtoto na nirudi kwangu naenda hivyo. Baada ya hapo sijarudi tena.
Kati yako na Beka nani alikuwa mkorofi sana wewe kwa kumbukumbu zako?
Mwanzo nilikuwa mimi. Baadaye wote tukawa wakorofi.
Kwa kumbe wewe ndio ulikuwa chanzo, ulimsababisha yule bwana akaanza kubadilika.
Kwa nini nilikuwa mkorofi? Kwa sababu nilikuwa siamini sana kama unajua Beka ni msanii eh? Alafu mwanzo ya moto ilikuwa hot sana. Kwa kile kipindi ambacho ya moto ilikuwa hot nilikuwa siamini kwamba kweli haya yatakuwa mahusiano kweli au tunachezeana. Kwa hiyo kipindi kile nilikuwa mkorofi kidogo kwa sababu nilikuwa siamini kama inaweza ikawa kweli, yani mahusiano ya kweli. Kwa hiyo nilikuwa niko mguu nje, mguu ndani. Mara leo nimemblock, kesho nimemblock. Yaani nashukuru Mungu alikuwa ananipenda. Kipindi kile alikuwa ananipenda kweli, mwambie chochote. Kwa hiyo akawa ananifightia, yani mimi siamini, ananirudisha kwenye mstari mpaka nikanyooka. Kwa mwanzo kweli mimi ndo nilikuwa mkorofi, lakini baadaye mimi nikapoa.
Yeye akaanza.
Ya akacha. Kulia kupokezana wanasema wenyewe.
Kwa hiyo ilikuwa ni kutesa kwa zamu. Baada ya wewe kutesa kwa muda mrefu ukamwachia bwana mzee baba.
Sasa hata kwa muda mrefu. Mimi ni vile tu nilikuwa nashindwa kuamini kwamba huyu ni msanii mkubwa. Unajua mimi nilikuwa Arusha na ndani huko kijijini Karatu. Nashindwa kuamini kweli kabisa huyu kaka kule Dar anakoishi hana mwanamke. Kweli kabisa yuko serious ananitaka mimi, anataka tu kunichezea afu aniache. Kwa hiyo akili yangu ilikuwa inashindana na vitu vingi sana. Lakini alifanikiwa kuniaminisha kwamba yeye ni mstaarabu nini nini hivyo.
Akakutoa Arusha, mtoto kaja Dar.
Imagine. Nikaja Dar nikabadilisha dini.
Umechange mpaka dini.
Alitoa posa unajua yule.
Sasa ndio imeishi wapi tena wakati mtu ametoa diposa?
Posa ndo akawa eleweki.
Kwa ukasema hiki kiposa chako usinibabaishe nacho.
No, kwa madai yake kuna vitu vyake ambavyo vilikuwa havijakaa sawa, alikuwa anataka vyake sawa. Na sio jambo baya. Ila mimi nilikuwa naona havina maana. Unajua mimi naamini kwamba mwanamke akishakubali kuishi nawe kwenye hali yoyote ile, sidhani kama kuna kitu kitambadilisha. Kwa mimi nilikuwa nimekubaliana na hali yake. Haya kwake kusema kwamba hakuwa tayari, sio kwa nasubiri sijui apate bilioni 100 ndo aoe, sio kweli. Sio kweli. Tungekufa huku tukisubiri hizo hela, sio kweli. Kwa hiyo mimi sasa hivi acha atafute kwanza hela, atafute kwanza hicho anachokitaka mwenyewe, sijui jambo gani liko tayari. Akipata mwanamke wake inshallah, hata makeup nitaenda kuwafanyia kwenye harusi yao.
Akiamua kurudi mzee baba akisema bwana Happy nisamee, ilikuwa ni shetani alinipitia, nisamee mke wangu.
Sio rahisi, mimi sio mke wake. Sijawahi.
Mzazi mwenzako yule, lakini
Sio rahisi.
huwezi kurudisha moyo nyuma.
Tushawachana na kurudiana sana unajua.
Tushachana, tusharudiana, tumechana kama sijui mara ngapi yani.
Mkasuluhishwa na juu watu wakawasuluhisha hadi kwenye vipindi.
Ya imagine mpaka ma surprise. Sasa hivi sio rahisi tena.
Umeamua kumkacha mshikaji.
Tumekachana. Mimi ndo yeye ndo alinifukuza. Si ulisikia interview? Yeye ndo alinifukuza.
Lakini sasa hivi wewe umepata sehemu ambapo kidogo upo na unaweza ukalialia bwana.
Mimi niko single, siku mchana, asubuhi, jioni, sina hata stress moja, niko single.
We, pia kweli hayo?
Yaani sijawahi kufanya kuingia kwenye relation. Mimi sio mrahisi kuingia kwenye relation. Yeah. Mimi mpaka niingia kwenye relation.
Kuna yale ambayo niliyaona watu wanazungumza, wanasema kwamba Patrick ndo sasa hivi anakamatia jimbo.
Wewe kweli unaona mimi naweza nikadate na Patrick ile serious kabisa, tuko serious?
Mwenyewe nashangaa.
Sio kweli. Patrick mwenyewe hawezi sio kwambia yule ni tunafanya kazi wote. Kama sasa mfanya kazi mwenzangu, mimi namchukulia kama hivyo. Alafu kwa mimi ninavyoona, mimi nimeanza maisha mdogo sana. Kwa inawezekana tuko sawa sijui urefu nini, lakini mimi kidogo nimemzidi umri, alafu sijui nikwambieje. Nimemzidi pia kasu za maisha ni nini, mimi nahangaika sana kuliko yeye. Hatuwezi bana, siwezi kudate naye. Sio kweli.
Unahisi Patrick hawezi kukutimizia yale ambayo wewe unahitaji?
Mimi sijui maisha ya Patrick. Yaani sisi tunakutana kazini, tuna shoot, kila mtu anaendelea maisha yake. Simjui kihivyo hivyo. Sijui mambo hayo mengine na sitaki kujua. Kwa nini nianze kuchunguza kama anaweza kunitimizia wakati mimi mpango kwa naye sina?
Umezungumzia masuala ya hustling kwamba wewe umehustle sana kwa muda mrefu. Wewe unahisi Patrick labda kwa jinsi unavyomuona hustling zake labda zinaweza zikachukua miaka mingapi yani?
Sema simjui. Mimi nimeanza kumuona tangu mdogo, maana yake ameanza kuwa mdogo kuliko mimi labda. Nimeanza kumuona tangu mdogo kwenye mama nini, simjui kihivyo.
Wakati unamuona Patrick kipindi hicho wewe ulikuwa na umri gani?
Siku miaka mingapi sijui kuanzia miaka sijui 5, sijui nilikuwa mdogo bwana. Nilikuwa mdogo. Nilikuwa shule ya msingi nadhani.
Ndio unaanza kumuona Patrick katika movie nini na Kanumba.
Yeah.
Ulianza kumuona hapo wewe ukiwa una miaka 5.
Inawezekana 5, 7 hapo, sikumbuki vizuri.
Kipindi hicho ulivyokuwa ukimtazama Patrick labda yeye alikuwa na umri gani labda kwa makadirio?
Sijui. Sijui, yani mimi mpaka sasa hivi tu sijui ana miaka mingapi, sijui. Na ule urefu, ai siwezi hata kumkadiria. Sijui.
Lakini hajawahi kukuvutia hivi ukasema da siku moja hivi yule kaka yule wananisemaga semaga, yani kamoyo tu kakatamani kuwa naye.
Acha kunichimba bwana.
Chimba wapi?
Mambo we sio kweli. No, Patrick ni mkaka mzuri. Mshamsikia hadi Masha, eh? Masha alisema ni mvulana mzuri. No. Mimi namchukulia tu kama rafiki yangu. Unajua kuna mtu ukimchukulia kama rafiki yako sana hadi hisia zinakuwa hazija. Kwa hiyo mimi namchukulia tu kama rafiki yangu, mfanya kazi mwenzangu. Haya mambo mengine mnayaleta nyie, mimi si, yani sisi hatuna hata akili hiyo.
Na mna chat labda usiku, bwana nimefika bwana, mkitoka location.
Sana. Mara moja moja sana, labda tukikomentiana status hivyo.
Ana comment hadi status zako kumbe.
Sasa mara chache, sio mara zote. Sisi tunafanya kazi pamoja jamani.
Hivi labda Patrick siku mmekaa tu sehemu hivi akakwambia Happy, unajua kuna kitu labda nataka nikwambie, afu akwambia niambie, akwambia mimi nahitaji kuwa na wewe.
Hawezi.
Kwa nini?
Hawezi, ana girlfriend wake, si alisema ana girlfriend wake, kwa hiyo hawezi.
Kwa hiyo haya ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii yani comment yako ni ipi hapa?
Haya kuhusu Patrick, waachane nayo bana. Wanamchanganya mtoto, watu watakuja kuachwa bure na girlfriend. Bora hata mimi niko single. Japo hata mimi kwa sababu niko hata kama niko single, hata mimi ananiharibia kwa sababu nitakuja kukosa kushindwa kupata hata mume mzuri baadaye. Kwa hiyo waache, hayana mambo, hayana maana. Mimi siko naye, hatuna mpango wa kuwa pamoja.
Nini plan yako kwa sasa hivi katika life yako kwa ujumla?
Na plani nyingi. Na plani nyingi sana. Na najaribu sitaki kukurupuka taratibu, inshallah watu wataona. Sina haraka. Yaani sina haraka, nafanya vitu vyangu taratibu, lakini nahakikisha miaka 2 3 baadaye inshallah na mimi nitakuwa sehemu fulani ambayo natamani kuwa. Na haya mambo mengine ningeanza muda mrefu. Tatizo nilikimbilia kuolewa, nilikimbilia kujiozesha.
Kwa hiyo nikaanza nilikuwa mama wa nyumbani kabla ya yani single, nikajisahau. Yes, ila ukiwa single akili zinakuwa zinarudi unajua eh? Una hustle. Kama mimi sasa hivi nahangaika sana, hustle sana unajua, natafuta hela kwa nguvu sana na save sana. Kwa inshallah baada ya miaka miwili mitatu pengine nitakuwa ambapo natamani kuwa, tuombe uzima.
Nini labda kimebadilika katika maisha yako kipindi upo na mahusiano na sasa hivi uko single? Unahisi ni kitu gani ambacho kimeweza kubadilika katika maisha yako?
Kikubwa sasa hivi niko huru. Sisemi kama Beka alikuwa ananibana. Alikuwa hanibani, alikuwa ananiruhusu kufanya chochote ambacho sio kibaya. Lakini unajua kuna vitu vingine sio lazima umwambie mtu. Kwa mfano vile nilivyokuwa na shoot video na Hascana usiku na mchana, yaani siku nyingine naondoka asubuhi, narudi asubuhi yake. Kingine ni kitu kigumu sana kwake kuvumilia. Na sijui, yaani muda mwingine nahisi kama angekuwa hata haamini kama nipo kazini. Lakini kiuhalisia tuna nini makeup, unajua msanii akisweat unachukua upojo wake ufutefute umpake tena ufute umpake tena. Ingekuwa ngumu kwake kuamini kama muda wote, japo anaelewa kwa sababu yeye ni msanii, anafanyiwa hivyo vitu makeup, anaona makeup artist, sijui kama director zako anafanyaga hivyo. Ila sidhani kama angekuwa ananielewa. Mimi wiki labda wiki mbili, kwa wiki mbili anione mara mbili nyumbani. Au niwepo location siku tatu mfululizo, labda tusafiri, tumeenda huko, tumeenda huko, tunashoot videos. Kingekuwa kigumu kidogo kwake. Kwa hiyo sasa hivi nina uhuru, nafanya kazi zangu kwa uhuru bila kufikiria kwamba kuna mtu nyumbani atakuwa anaumia. Hivyo. Kikubwa ni uhuru tu. Hamna kingine kilichobadilika.
Tutarajie ndoa, tutarajie kukuona una mahusiano, tutarajie mtoto wa pili kutoka kwa Happy.
Sasa ndoa gani tena hiyo jamani? Ndoa gani? Mtoto kwa nani yani?
Kwa yote yule atajitokeza.
Inshallah nikipata mume, nikiolewa, mimi napenda mtoto, nitazaa hata watano nini inshallah.
Upo tayari kuolewa?
Akija mume kwa nini nisiwe tayari? Sasa lakini sio mume ni mume. Sio kama kila mtu anataka kuolewa na kila mtu. Kuna mtu mmoja ambaye anakushawishi wewe kutamani kuolewa. Kwa hiyo inshallah nikipata mwanaume tena akanitamanisha kuolewa naye. Inshallah akiwa tayari naye tutaona, tazaa, mtafanya kila kitu mtaona.
Hivi kabla ya kuwa na mwanaume Happy, ni vigezo gani ambavyo labda huwa unamtazama kwamba yes, huyu anakuja kuni approach, huyu ana vigezo hiki na hiki, huyu naweza kuwa naye? Ni vitu gani ambavyo huwa unaviangalia hasa kwa mwanaume kabla ya kuwa na mahusiano naye?
Cha kwanza kikubwa kabisa awe hanywi pombe.
Masanga jamani, msinywe masanga, mtoto mnampata. Cha pili,
Cha pili bwana, hata kama ni anafanya mambo yake mengi mengi, aheshimu mwanamke wake. Kingine awe mchapakazi tu. Sasa mimi kwa jinsi ninavyohangaika nikipata mwanaume ambaye amezubaazubaa, hatuwezi kuwezana. Awe mchapakazi, hata kama hana hela, awe ana malengo, unaona kabisa anahangaika. Cha tatu, cha mwisho kingine, awe mcha Mungu. Awe na hofu ya Mungu, yani ile ya.
mara ya mwisho kwenda kanisani ama msikitini ilikuwepo lini Happy?
Pili.
Kwa sasa hivi unaenda wapi? Hebu tuweke sawa hapa.
Kanisani. Sana.
Unaenda
Kanisani.
msikitini tena bye bye.
Msikitini bwana, nilimwambia kabisa Beka kipindi kile nabadilisha dini. Sawa, nimebadilisha dini, lakini siwezi kuwa completely Muislamu mpaka atakaponifunga, yani tutakapofunga ndoa.
Ndio naingia kabisa kwenye Uislamu.
Nilimwahidi kabisa ya siku tutakayofunga ndoa ile rasmi kabisa, cha ndo nitakuwa Muislamu ile kweli kweli. Sasa mimi nilibadilisha dini kwa sababu yake. Mimi sio kwamba nilikuwa naupenda Uislamu, hapana, mimi napenda dini yangu ya Kristo. Ila kutokana na kwamba nilikuwa nampenda yeye, nikaamua kumfuata yeye. Kama yeye sasa la sharti ambalo nilikuwa mimi nimemwekea, lazima tufunge kwanza ndoa.
Bwana, nipo na Happy. Tukuite Happy nani sasa hivi? Happy Beka Flavour, Happy Makeup au Happy nani?
Sijawahi kuitwa Happy Beka Flavour. Yule alikuwa anaita Happy Flavor, sijui yule alikuwa fan tu, fan page. Mimi ni Happiness, saizi najiita Happiness, Happy Ruta. Hilo linatosha. Au ya Happy Beauty Parlor linatosha.
Happiness. Niko na Happy Beauty bwana, mtoto mwenye uzuri wake mjini.
Brenda kwa sasa hivi pia sio mbaya.
Tukuite Brenda.
Yoyote, yani kati ya watu wengi sasa wananiita mimi Brenda mtaani huko ni Brenda Brenda kwa sababu ya pazia hiyo tamthilia.
Kwa nini unajiita Brenda? Bwana, ni Brenda kwenye pazia, lakini mimi namjua kama Happy, dada ambaye anafanya makeup zake mjini, na amezungumza mengi sana kuhusiana na yale ambayo yalikuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii, na kama mlivyomsikia kwamba amefunguka kwamba yeye na Patrick so Mtu na mtu wake. Ni maneno tu ya wanazengo ambayo waliamua kuunda story na vipicha picha fulani kuonekana ule ukaribu wa Happy na Patrick ndo
Kuunda. Watu ndo waliyaunda wenyewe.
wanazengo hao. Ndo nawaelekeza sasa wanazengo bwana ndo waliundaunda vipicha. Kwa hiyo bwana bidada bwana amejitetea kwa upande wake, na kama ulivyosikia una lipi la kuniambia, drop your comment kule YouTube, ila nakusihi tu usisahau kusubscribe, kucomment na kulike pia. Behind of the camera amesimama maestro Nite Vida Mswahili, niko na Happy. Una lipi la kumalizia kwa wateja wako?
Wateja wangu bwana, mimi nawapenda sana sana sana. Bila hao nisingekuwa hapa, na nawaomba waendelee kunisupport, wasinifanyaje? Wasinichoke. Ya, waendelee kunisupport. Insha Allah iko siku tu nitafanya party, tutashirikiana nao mafanikio yetu
Lini hiyo jamani, natamani na mimi niwepo kwenye, maana nialike bwana, nialike na mimi.
mwisho wa mwaka.
Mwisho wa mwaka. Asante bwana. Itakuwa Arusha.